Maana chozi hili bado kwa wakati ulioamuru inafanya haraka hili kuufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokuwa ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Sasa hii inatuonyesha sasa kuna wakati inakuja haitakawia, ambapo decree ama amri ambapo inayotolewa watu wote, watu wote kwa maanisha nini? Kila mtu pamoja na watoto, hiyo sanamu watafanya nini? Watainamia. Bwana Yesu asifiwe. Siku ambayo iliyofika, trumpet zikapigwa, sauti milio ikapigwa, na watu wote wote kwenye empire zote walikuwa wafike pale kwenye hiyo mkutano, wakuu wote. Na hiyo wakati kutakuwa na one movement. Kama ni kwenda Israeli wote tunaenda huko, kama ni kuinama sisi wote tunainama. Sasa hii ndio ile wakati sasa wajamaa wameamua hawa watatu, Shadrach, Meshach na Abednego, ya kwamba hatutaweza. Nafikiria walikuwa wanajiongelesha kimoyomoyo na walikuwa wameamua. Unajua, msipoenda kwa pamoja na msipoamini kitu kimoja, hata mkiwa kwa group, kila mmoja ako na mawazo yake. Lazima tuketi kwa pamoja na tuelewane na tuamue. Bwana Yesu asifiwe. Wajamaa waliketi kwa pamoja wakiwa watatu. Hapa naona Danieli ameondokea, ama Danieli ametenganishwa na wao, lakini wao waliketi kwa pamoja na wakaamua ya kwamba hawatainamia sanamu wala hawataabudu hiyo sanamu, bali watasimamia ukweli na wataamua hata kama ni kifo, wako tayari kufa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nao imefika wakati sasa wa kuabudu. Tumetoka dedication, tumefika wakati wa kuabudu sanamu. Hii sasa hiyo wakati nafikiria Danieli alipewa special duty, unatumwa nje. Kwa sababu gani? Huyu Danieli naona ni kama wako pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anisomee hiyo Psalms, lakini hata kama atatenganishwa hawataogopa. Psalms 23:1-3 haraka haraka. Unaposoma pia mchungaji wangu, wamebaki hapo sasa. Hawa jamaa wamebaki kusema Bwana ndiye atakuwa mchungaji wao,
Sitapungukiwa na kitu.
hawatapungukiwa na kitu. Shadrach, Meshach na Abednego. Yes.
Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza.
Yes.
Huihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.
Amen. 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 Hallelujah. Wajamaa wameamua watembee kwa njia ya haki. Haleluya. Bwana ndiye mchungaji wao, wameamua hivyo. Ijapokuwa watapita kwenye moto mkali, hawatatingizika. Ijapokuwa watateswa na kufungwa pamoja, imani yao haitatingizwa. Wameamua kutembea kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Hebrews 11:34.
Walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni.
Amen. Tarudie hapo. Habakkuk inasema ya kwamba kwa kifupi, the end shall speak. Mwisho itaongea. Habakkuk 2:3. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho itaongea. Mwisho wa Shadrach, Meshach na Abednego itafanya nini? Itaongea. Bwana Yesu asifiwe. Itakapofika mwisho wao wa kujaribiwa, itafanya nini? Itaongewa. Na pale ndio tumesoma hiyo Danieli 3 mwisho, pale mwisho wake itakuwa Mungu wao ndiye atakuwa ni Mungu wa ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia hiyo Hebrews 11:34 imesema namna gani? Turudie na tuelewe.
Walizima nguvu za moto,
Walizima nguvu za moto,
waliokoka na makali ya upanga,
wakaokotwa ama kuokoa,
waliokoka
waliokoka kwa makali ya upanga.
walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu,
Walitiwa nguvu baada ya kuwa nini? Dhaifu.
walikuwa hodari katika vita,
Walikuwa hodari katika vita,
walikimbiza majeshi ya wageni.
walikimbiza majeshi ya wageni. Ile majeshi, ile jeshi ambayo iliyowafunga wale wa jamaa ilimezwa na ile moto yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ile makali ambao waliotengeneza iliwameza wao wenyewe, lakini mwisho wanatiwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Wanatiwa nguvu na ile moto yenyewe iliyofanya nini? Iliyowekwa pale ili ikaweze kuwateketeza. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe siku ya leo nakuombea Mungu, na wewe siku ya leo nasema ya kwamba ile mambo ambayo mwovu shetani amepanga kadiri ya uwezo wako, ambapo wewe mwenyewe huwezi, najua ya kwamba iko Mungu ambaye ako tayari kukuokoa ikiwa ya kwamba imani yako itakuwa imesimama. Bwana Yesu asifiwe. Na ikiwa umeamua wewe mwenyewe, hata kama utapitia mauti, hata kama kweli hii siku ya leo itakuwa ni siku ya mwisho kufa, umeamua ya kwamba hata kama ni kufa, wacha nikufe, bali Mungu atasimama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii the story of Shadrach and Meshach and Abednego is very memorable. Ni kitu ambacho tunaweza kukumbuka. Ni kitu ambao wewe kama mshirika mahala hapa unaweza kukumbuka mahali popote utakapokuwa. Ikiwa Shadrach, Meshach na Abednego waliweza kusimama na ile ukali wa moto na kweli wakaweza kupenya katika huyo ukali wa moto, ni nini ambayo inaweza kukuzuia usiweze kutumikia Mungu wako? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. The story of Shadrach and Meshach, it is the story of glorious instances of power and the goodness of the great encouragement. Bwana Yesu asifiwe. Ni story ambayo ni ya kutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni story ambayo ni ya mazuri. Baada ya wewe kuumia, iko mazuri ambayo yanafanya nini? Yanakungojea. Bwana Yesu asifiwe. So ikiwa ile imani ambao hawa jamaa watatu waliokuwa nao iliweza kuzima ile moto, moto haikuzima kwa macho yetu, lakini wao walifika pale, nafikiria ndani hawakuweza kuchomeka, kwa sababu ile kiongozi ama Nebukadneza mfalme mwenyewe, yeye aliweza kuona, lakini wale watu waliokuwa kando hawakuweza kuona. Yeye aliuliza swali, mbona naona watu wanne kati ya wale watatu tumerusha ndani? Wale wajamaa wao wenyewe hawakuona, lakini ilikuwa ni Mungu ambaye waliyekuwa ile spirit ambao waliokuwa wameingia nayo, yeye ndiye imetokelezea pale kando ikiwa ya msaada katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa siku ya leo umeamua ya kwamba utasimama na neno la Mungu, utasimama na ukweli, usitikiswe na maneno ama na jambo lolote katika maisha yako. Hii mambo ambayo yanayokuja katika maisha yetu ni mambo ya kutufanya sisi tukue imara, ni mambo ya kutusaidia sisi tukaweze kusimama na kuona mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So ikiwa ile imani ambao hao watu watatu waliokuwa nao iliweza kuzima ile moto, je, ni nini ambao Mungu wetu hawezi fanya? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoendelea, moja unisomee Colossians 4:4, Ezekiel 18:4. Colossians 4:4, Ezekiel 18:4. Alafu tutamalizia 1 Corinthians 15:22. Ikiwa umefika unaweza kunisomea.
Colossians 4:4.
Yes.
Ili nidhihirishe kama inipasavyo kunena.
Soma kwa sauti.
Ili nidhihirishe kama inipasavyo kunena. Basi
4, 4, 4.
enendeni kwa hekima vitu
4. Colossians 4:4. Rudia.